Tuongee sana, sisi ni team of comeback. Hii jezi mpya tuwezi pigwa nazo. Ati mafans wa Chelsea wamekaa chini ati juu walipigwa, wamekaa chini wametua. Hao onyesha tu scores. Onyesha scores. This is Manchester United, bro. Shida yao watu walisema ni kikombe, ndio hiyo inaenda. Snapdragon kikombe yetu. Sini hapa.
Ni mbaya.
Sini hapa. Bwana tuwezi pigwa bwana.
Ni mbaya.
Mbeumo shaka kwa dingli. What a comeback. Hawa tutaua. Hawa tutaua. Atletico Madrid gani? After hii PSG waje wa nini wa train. Waua hapa haraka haraka tunataka kuingia nao second half. Hii ni mbaya zaidi Manchester bwana hizi pigwa bwana. Santos anagoza mpira hapa Chelsea wanaona ni wadhani yai.
Halo, halo. Hey.
Santos, Henry Santos, the best signing.
Ni mbaya.
Na sasa hii ni mambo gani bana? Ati Henry Santos ametoka tu Chelsea ashabeba kikombe. Ile ni kombe na Snapdragon jamani ndio ile imeenda. Na hiyo Manchester United haijapiga Lens, haijapiga sijui Girona, haijapiga imepiga Atletico Madrid 2-1. Na Atletico Madrid walikuwa washafunga bao yao first half ilikuwa 1-0. Na niliambia watu nikamwambia watu vizuri. Mnajua vizuri Manchester United na comeback. Hii ndio timu ya comeback. Santos ametoka Chelsea kidogo hivi. Si unaona? Alipunguza maringo, akakuja timu kubwa na ndio ashabeba kikombe kingine ya kwanza before hata Premier League ianze. Before Premier League ianze jamani. Hapana Santos pia. Huyu kijana anapenda shortcut. Kijana anapenda shortcut. Kidogo kidogo lakini anacheza vizuri. Ni kama tulinyang'anya Chelsea best player.
Ni mbaya.
Huyu ni kama tulinyang'anya Chelsea best player.
Ni mbaya.
Juu pasi zake ni ndi alafu akai na ball. Kiliko. Manchester United the team of comeback.
Yeah.
Kila mtu anajua. Hadi wenye hawajazaliwa sasa wanajua Manchester United is the only team of comeback.
Kevin Masagara.
Yes.
Bryan Mbeumo scores 2 goals to help Man United come back against Atletico Madrid.
Yes.
Game ikuwaje?
Game imekuwa poa. Manchester United the team of comeback.
Yeah.
Kila mtu anajua. Hadi wenye hawajazaliwa sasa wanajua Manchester United is the only team of comeback. Mwenye akipigwa hata 2-0 anakumaliza second half.
Yes.
Na tuliambia watu sisi hatuongei sana. Umeona venye vijana wanacheza hapo? Unaona Mount?
Yeah. Yeah.
Umeona Santos? Mount na Santos hapo kwa mid.
Let's talk about the two players. Mount and Santos. How impressive have they been?
Bana Chelsea walitusaidia.
Yeah?
Chelsea kwanza hapo kwa Santos pia. Watu wametuokoa. Chelsea bana tuwaletee pesa ngapi? Juu vile Santos anapanga mambo hapo kwa midfield.
Hey.
Sijui kama kuna mtu atakuwa anasumbua Manchester United. Na huyo Mount pia mlikuwa mnatusi ati oh tuliwauza.
Yeah.
Ndio sasa anaguza kushinda hata Caicedo. Huyu hata anaguza na uwezi sasa hata Enzo hata muona.
Yeah.
Na ni ndio wako hapo Manchester sasa hii. Huyu sasa nikwambie hakuwa amepata coach mwenye wana link vizuri, the connectivity. Unajua, kama mimi I'm the connectivity coach of the football creator.
Oh, connect of the football creators now.
So ule Mount alikuwa na miss that part ya connectivity hapo Manchester, juu alikuwa apata Amorim ni danda.
Yeah.
So akapata Amorim, hapa akapata Carrick ni genius. Amorim ni da.
Ni danda.
Sasa unaona anaingia na Carrick sahi.
What are the moments of these games zenye zimekubamba the most?
Bana we control the game from the first minute to the 90th minute.
Yes.
Ukiona vizuri tumepossess hii game vizuri.
Yeah.
Sisi kama Chelsea wamekimbizwa na watu 10.
Tuongelee Man United.
Sawa. Tumecontrol hii game vizuri.
Yeah.
Hata umeona venye tumedefend hiyo game. After kuwin bao, after kupata bao ya winning, you have to defend now.
Yeah.
You don't need to now to attack nini, you need a win, bro. Sisi sasa hatutaki kupiga teams mbaya waanze kuanza kutuogopa. Sasa hii PSG wakiona hiyo game
Yeah. Man United conceded a goal from a defensive error.
5 minutes.
Yeah.
Na hiyo ilikuwa shida ya Maguire. Maguire sijui leo alikuwa na shida lakini Bro, Maguire is ready, always ready.
Do you think that he is ready for the league?
Maguire ni ready. Ni venye kama mistake kidogo sasa alikuwa dhani akifanya hivi itatoka nje.
Hey.
Kumbe ilikuwa inaingia ndani.
Sema ana defend na no look.
Alikuwa na no look at kuiona.
Hey.
But hiyo ilikuwa tu kupatia sisi kamotisha kidogo tukujie second half kama tumejipanga juu first half hata tulijaribu mazee tukapiga mafall wana block wakapiga nini tu. Bana Manchester ni mbaya sasa hii. Na hii jezi mpya hii tangu tuingie na tushafunga bao 7.
Yeah.
Bro.
2 games, 7 goals, 2 wins.
2 games, 7 goals, 2 wins. Hii jezi kupigwa nayo.
Yeah.
Waulize. Wanajua wenye walivaa hii jezi.
Right now, which players are really impressive in this preseason so far?
Nani Shilesi na kapenda aka kajana.
Shilesi. Consistent.
Aka kijana Aya, Andrey Santos.
Anacheza poa sana.
Eh?
Yeah.
Kijana Mason Mount. Huh? Unasikia kitu nasema? Hata leo Leny Yoro na Maguire.
Nakusikiza baba. Leny Yoro at the right back position.
Ai bana vijana wana yani sasa hii Manchester United sisi tuko na players wengine yenye.
Yeah.
Si lazima ucheze position yenye umeambiwa.
Hey.
Unaweza hata change.
Umesema natural position yako unaweza wacha.
Unaona nataka goalkeeper wetu Lammens. Anaweza ingia striking bro. Ni mbaya sasa hii.
Nafanya. Yeah.
Yeah.
Eh?
Ni mbaya. Sisi
Wenye muona game utafanya for Manchester United.
mafans wa Manchester United mtulie.
Yeah.
PSG washaogopa na sisi tunawataka juu ishawekwa ni tarehe 8.
Hey.
Si hatuko kupanga hizi fixtures.
Sema sio wewe.
We are coming for PSG. We want to beat PSG.
Yeah.
We want to show Arsenal how PSG is being beaten.
Yeah.
Juu Arsenal hawajaipiga PSG. Kupiga PSG hawakumbuki. Si walipiga sijui league phase sijui mwaka gani hawakumbuki. Tunataka kuwapigia vizuri, tuwatandazie vizuri kwa friendly.
Yeah.
Tuwaambie we are very ready for Champions League.
On the other end, 10 men Tottenham that has never beaten Chelsea in a very long time has beaten Chelsea 2 goals to 1.
Yes. Yes.
Hiyo game na ilikuwaje?
Sijui kama Padre Bura alikuwa kwa lineup na kuna nani alikuwa?
Nani?
Walikuwa na Joao Pedro kweli?
Pedro alikuwa, Palmer alikuwa,
Palmer? Walikuwa wote?
Walikuwa.
Hey, hiyo iko na shida. Na Estevao?
Kwanza Estevao ndiye alifunga equalizing goal.
Na si walisema wanacheza academy.
Sahi.
Hawa ni academy, hebu niambie hao players wanacheza hao nimekutajia. Hao ni three best kwanza hapo mbele na ni kwa attacking.
Kwani Fofana ni academy huko nyuma?
Nashangaa. Anyway, Chelsea wanapigwa kama kura kama kawaida bro. Tuliwaambia hivi. Alonso. Unaona huyu Alonso huyu?
Alonso Ball.
Alonso Ball huyu. Unaona game week 5. Utasikia tu, "Hey, huyu ametoka."
Exclusive breaking news.
Huyu aende. Utasikia kama sasa hivi washaanza kucomplain. Umeona venye wana complain online?
Yeah.
Oh, Alonso ametoa si nani? Ameweka Delap, Delap si player wao. Kwa Delap ametoka Arsenal. Kwani ni wa Man U?
Ati Tosin Adarabioyo.
Oh, Tosin Adarabioyo si ni wenu. Kwani wanataka nani awekwe? Nani awekwe? Hao ni maplayers wenu. Muridhike. Sisi watapigwa kila siku.
Hatujaona kelele mingi pale online because pre-match zilipigwa, lineup zikapostiwa, lakini
Ukitaka kujua Chelsea timu ndogo, Chelsea ndio katendeza wao ndio wanaanza saa 6. Hiyo time hata kuamuka mimi na saa zingine inakuwa ni shida hiyo time niamuke ni watch hizo games. Lakini nimesikia.
Sema kwa highlights na kusikia umesikia.
Nimesikia na nika watch TikTok after nilikuwa na watch game yangu sasa nilikuwa na peruse TikTok kapata kumbe walishapigwa. Hii team inapigwa.
So umesema silence, umeona pale TikTok imekuambia tu.
Ukiona CEO hajapost. Master Vibes hajapost. Samira hajaweka kitu.
Ashani pia analialia huko.
Ashani analialia, nikasema hapa ni baya. Nimwambia CEO, mbona uposta, ananiambia aje ati yako busy atapost baadaye. Alafu nikamwambia anasema aje kama wewe uko free post tu.
So post na games yako.
Nikamwambia bro, hii si yangu. Hii games ni yenu jamani. Ukipost lineup unafaa ufuate na result alafu ufanye video. That is how we do as content creators.
After this kind of results yenye tunaona from Chelsea.
Yes.
They beaten West Ham 6 goals to 4.
Bro, West Ham City ni timu iko bottom huko. Iko chini huko.
Wamepata Tottenham. Tonali ameweka bao yake ya Kodengli kwanza. Richarlison ameweka ya mwisho. What is that really that you're ready to tell these Chelsea fans?
Mimi nataka niwaambie mazee, Chelsea is not ready. They are not ready at all. Hata ukiangalia venye wanacheza. Wanakimbizwa mpaka na watu 10 bro. Wanahema, wako na bahati. I think hii friendly imewaumiza. Walikuwa dhani ni World Cup. Hakuna hydration kwa hii friendly. Mtahema, mtahema mpaka
Na by the way waliwaambia jana correct score ya 2-1.
2-1. Na mtumiangi hizi vitu za nakwambia si jaba. Chelsea itabidi tu kupigwa. Sasa hata tutaki kujua nani anapigwa, juu unajua anapigwa. Sasa kujua nani anacheza nao. Yeye muende kupigwa na huko. Na huko mtatuharibia siku hapa.
Man City pia pale ilishikwa draw na Inter Milan.
Yes.
Wakapigwa penalties.
Mazee sasa hii nishaanza kwa nilianza kuona. Wanaanza kupiga kelele ati oh sasa tulifunga mapema. Wakaanza kusema oh Chelsea washapigwa, ndio Man City nao wamepigwa kwa penalty, ndio Man City washarwadwa.
I saw what you did.
So unaona sisi we don't talk much. Man City wamefanya mambo yao, au wametoka draw better than Chelsea. Maresca at least hajapigwa hata kama kupigwa kwa penalty. Friendly sasa hii ukidraw ni penalty kama kawaida. That is it.
Finally.
So, ni win, yes.
The final question.
Yes.
This jersey, Man United away and Arsenal away.
Yes.
Saizi uko nazo kwa macho unaziona zimetoka Robin Sports Arena.
Yes.
Which one do you think is the honestly? Mimi nimevaa tu Ndio to compare which one is the best.
Bro.
Sijavaa juu mimi ni fan wa Arsenal.
Bro, Manchester United away kit is the best. Hata ukiangalia tu bro, cheki tu look bro.
Look at us.
Cheki tu look bro.
Look at us.
Na hii pia ina hii pia si kabaya.
Videos please.
Hawa pia si kabaya.
Hey.
Arsenal pia wamejaribu na hata Chelsea away kit.
Hey.
Si kabaya, tulisema hivi. Hizi jezi zote ziko pale ndani ya Robin Sports Arena.
Robin Sports Arena.
Ronald Ngala Troll Palms Wing A second floor AF35, jezi zote. Lakini sasa nikwambie, unapata mtu tu akutuna akili jamani. Leo ni game ya Manchester United. Na unajua vizuri leo tulikuwa tunavaa blue. Unampata kuna jezi ya red.
Ya nini?
Bro, si tuende na nini mtaratara ya online. Ukiona wanasema today we are going to wear the away kit. Look for the away kit pale Robin Sports.
Check for the Umesema away kit na unavaa.
No, unavaa. Ikisema ni red unavaa. Yaani mimi uzuri wangu naangalianga online.
Mapema sana, si leo jana.
Mapema Unaangalia unasema okay ni blue. Oh, hiki ni away, hiki ni ya away. Na hiki ka away yatupigangu inako.
Guess the team that has won the blue jersey na wakashinda.
Ni Manchester United.
To lose.